Kituri hoye! Mko poa? Mmekasirika tumekuja? You guys are happy? Wanasema nyumba ambayo haina wageni, maliza, si nyumba. Ama hakuna msemo kama huyo, mwalimu wa Kiswahili? Sasa kwanza ni Mheshimiwa Ndindi Nyoro, karibu Wundanyi, karibu Werugha, karibu Taita Taveta. Mwalimu mkuu, asante kwa kutukubalia tuje huku kwako. Walimu wangu, marafiki zangu, walimu wenu wengi ni marafiki. Sisi sote ambao tuko hapo, wageni walioandamana na Mheshimiwa Ndindi Nyoro na wanafunzi watukufu. Mungu yu mwema na kila wakati. Leo mimi nina furaha sana kwa sababu Werugha imebarikiwa, lakini zaidi Canon Kituri imebarikiwa zaidi. Sikuwa nimedhania kwamba leo mtapata mgeni kiwango cha Mheshimiwa Ndindi Nyoro, lakini kumbe Mungu naye ni nani? Aliponiuliza ninashukia wapi na ndege, nikamwambia nashukia Malela Grounds. Akaniuliza hiyo ni kiwanja ya shule ama ni kiwanja ya huko porini? Nikamwambia kuna shule inaitwa Werugha Primary na ingine inaitwa Canon Kituri. Sasa akaniambia sasa, kwani hiyo function yako inaweza chelewesha kidogo, nisalimie hawa watoto. Akaniambia nataka kuingia hizi shule mbili. Sasa hivi tumetoka Werugha Primary, sasa tuko hapa. Tumchape makofi hapa. Kama amefanya vibaya, amekosea kuja hapa. Mheshimiwa Ndindi Nyoro, this is one of my very good schools. Shule ambayo naitegemea sana kwa performance, shule ambayo ikifanya vyema mimi nafurahi sana. Wakirudi chini kidogo nakasirika sana, lakini wananifurahisha kwa sababu for the last couple of years wamekuwa wakifanya vyema sana. Na I want truly to appreciate the work that is being done in this school by your teachers and your parents, because they are putting a lot of effort to make sure that you are in class. And more specifically to you guys who are in class, because without you there is no school. So I truly want to say asanteni sana kwa ile bidii mnaweka. Lakini bidii yenu nataka muipeleke juu zaidi. Ndio maanake na leo nimeleta kiongozi mkubwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro hapa. Aje aongee na nyinyi kidogo kwa muda mchache. Alafu leo kama yale maneno tunasema, mimi nikiwa na nyinyi tunakutana tunaongea. Kuna wakati walikuwa na shida ya dormitory ilichomeka hapa. Nafikiri hata ni kwa machini ya chini yake. Kwa hiyo alikuwa na kipindi kizuri, alafu unfortunately just mwalimu alikuja last year ni mgeni. Amekaa 1 year now. Fulani bado haijaisha. Lakini huyu mwalimu tangu aje hapa naona anapiga kazi sawa sawa. So this year Form 4 walitupromise kwamba tunapeleka zaidi ya watoto 100 university. Ama mmebadilisha? Kama mwalimu ni wangapi this year tunapeleka? For the other year we did 101. Last year we did how many? Mkarudi chini kidogo. Lakini na imani mwaka huu Form 4 in the house? Yes, very good. Hao walisema hata 101 kidogo. I think wanaenda wote hao. Hao wanaenda wote. Sasa Mheshimiwa Nyoro, Ndindi Nyoro, you are speaking to students who have potential to change this country. Hawa ndio marais wa kesho, hawa ndio wabunge, hawa ndio magovernors, hawa ndio maengineer wakubwa, hawa ndio madaktari Kenyatta National Hospital na Aga Khan na kwingine. Hawa ndio maprincipals wa shule za miaka ijayo. Hawa ndio ma vice chancellors wa university na maprofesa. Niombe tu as I finish, usitoke hii shule alafu kuwe tu mzee wa kijiji, hadi chairman wa kijiji, alafu you are happy. Mpaka kuna wengine, kuna mmoja alikutana naye shule nyingine akaniambia ambition yake ilikuwa chairman wa kijiji hadi village elder, lakini hawa hawezi kuwa hiyo village elder. Na hawa ni maprofesa na kwenda juu. So tuweke mikono yetu pamoja tumkaribishe. Mnajua makofi ya Nyayo? Ah, mwezi jua nyinyi mmezaliwa jana. Inapigwa aje? Hata ataongoza kwa makofi ama mpige ile mnapiganga ya shule. Nani ataongoza kwa ile makofi matamu mlipiga last time I was here? Nani aliongoza makofi? Akuje hapa tuongoze. Hayuko leo. Ako absent. Sasa mnaangaliana jamani. Yuko wapi? Ashafika. Very kupigia makofi. Wacha karibishe mgeni wetu wa heshima.
Tumkaribishe na locomotive engine. When I Nyayo.
Ah, no.
But
Hiyo ni nzuri. Nyayo chana nayo. Nyayo ilikuwa ni yangu.
for today, let us do welcome him with locomotive engine claps.
Hii ndio tamu hii.
When I move like this, I increase speed, you increase your claps. Okay. Are you ready?
Sasa simama hapa.
Haya, asante sana.